Mimi ni waombe au niwaelekeze JUIBU, lakini pia afisa michezo wa halmashauri nimemwona hapa, muendelee kutunza vipaji vya vijana wetu, lakini pia tuendelee kutafuta hata mechi za kirafiki. Hizi timu tuzilinde, timu kama hii isivurugike na wala timu kama ile pale isivurugike. Lakini pia nimeambiwa kulikuwa na timu za wanawake ambao wamecheza vizuri sana. Kwa hiyo mimi nielekeze kwamba wawekezaji pamoja na JUIBU, unganisheni nguvu pamoja na halmashauri, mtuletee mechi hizi tena, tusisubiri mpaka mwakani. Ikiwezekana tupate nyingine hapa karibuni, lakini tuiweke vizuri sana tuweze kupromote timu zetu. Na kila sababu ya kuwashukuru sana wenye viti na viongozi wa vijiji hivi kwa kuandaa timu hizi. Ninaomba nitumie fursa hii pia kuwakumbusha ndugu zanguni kwamba tarehe 29 ni siku ya uchaguzi mkuu kwa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwasihi sana twende tukajitokeze kwa wingi, twende tukapige kura. Kwa wote ambao mmejiandikisha, hakikisheni siku hiyo mnakwenda kupiga kura.
Majina yangu naitwa William Ruta, kaimu nafasi ya katibu JUIBU. Mheshimiwa mgeni rasmi, utakuwa na zawadi pamoja na tuzo zenye jumla ya kiasi cha fedha zipatazo shilingi 5,300,000 tu, ambapo mshindi wa kwanza kwa timu ya mpira wa miguu wanaume atapata zawadi ya shilingi 1,500,000, mshindi wa pili atapata zawadi ya shilingi 1,000,000 na mshindi wa tatu atapata zawadi ya shilingi 500,000 tu. Kwa upande wa timu za wanawake, mshindi wa kwanza atapata zawadi ya shilingi 1,000,000, mshindi wa pili atapata zawadi ya shilingi 500,000 na mshindi wa tatu atapata 300,000. Na kiasi cha shilingi 500,000 ni zawadi kwa makundi binafsi, yaani watu wa ngoma na wachezaji bora.
Kwa mashindano haya imetusaidia sana kukuza vipaji. Tumeweza kupata wachezaji wa bora, vijana wengi, watoto under 20, under 17. Imetusaidia sana kupata kuchangamana na watu, kujuana na watu, kushirikiana kwenye kila kitu. Tunachowaomba wasiishie hapa, waendelee kutusapoti vijana wao kwa sababu inatusaidia sana kujiepusha na mambo mengi, kutokuwa kwenye magenge. Ila tunachoomba tu waweze kutusapoti kwenye kila kitu kinachoweza kuendelea.
Michezo inatufanya tunaungana na watu mbalimbali, michezo inatufanya tunatengeneza urafiki na watu mbalimbali.
Lengo la mashindano haya kiujumla, sisi vijana, unajua vijana wengi sasa hivi tumekuwa tunajikita sana mambo mengine ya ajabu ajabu. Hii ni kwa ajili, kwanza kabisa ni kwa ajili ya afya, lakini pia ni kwa ajili ya hamasa watu washiriki kwenye uchaguzi wa 2025 kwa maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Na tumecheza na tumepata mshindi. Mshindi ni sisi Burunge Queens, na tunafurahi sana kwa sababu sisi ndo washindi na tumeibuka na ushindi mkubwa sana. Yaani kuwashirikisha wasichana ili kwa sababu jinsi tunavyocheza hapa kuna watu wengine wanaangalia, na pia kuna nafasi kama kuna mchezaji bora wa hapa anacheza vizuri anaweza akachukuliwa na kwenda sehemu tofauti tofauti. Pia michezo kama hii inatupatia ajira sana, tunaomba waendeleze kuweka hii michezo hapa.